Leo tena tupo na kijana mwenzetu hapa ambaye tunamwona mbele. Hakika vitu ambavyo anapitia ni vigumu na ni vizito. Ukikaa na kumsikiliza kwa makini utaelewa kile kitu ambacho kinamuumiza katika kifua chake. Unajua kila mmoja anapita, anatembea, huwezi jua kitu gani ambacho amebeba katika moyo wake. Huenda maswaibu mengi sana ambayo anapitia katika maisha yake. Na hii ni Hard Movement. Unajua kila mmoja anapitia katika movement ngumu sana za katika maisha, imradi tu mambo yakawe sawa. Yaani anahangaika huku na kule, imradi tu mambo yawe sawa kabisa. Hii ni Foxe TV na hii Hard Movement. Haya, atatuambia anaitwa nani, mkazi wa wapi na ilikuwaje mpaka leo yeye ameamua kuyatoa vile vitu ambavyo viko kwenye moyo wake. Unajua mwanaume akishaamua kufunguka ujue hicho kitu kimemkuta kweli na kinamuumiza, na huenda labda hii ikawa ni pona pona yake. Naitwa nani mkaka na mkazi wa wapi na ilikuwaje? Tupe full story.
Mimi naitwa Akili Mbili. Mimi bwana nilikupo kwa siku moja nienda kutembea Tegeta. Ya kutembea katika pilika zangu za kushuti. Umeona? Sasa tumevumaliza kushuti sasa njiani nikamwona demu, nikamwona mdemu anaitwa Doli. Nikamsimamisha, ambapo mimi kwa simfahamu kwa jina lake Doli, lakini nikamsimamisha nikamwambia dada samani, nakuomba mara moja. Akaniambia, akasimama. Nikamwomba namba ya simu. Basi tukabadilishana namba na vile vile baadaye mimi sikumtafuta siku hiyo hiyo. Nikakaa siku ya kwanza pia tatu nikamtafuta. Kumtafuta mimi nikaanza kumpokea kweli, nikatoa dukuduku yangu moyoni, nikamwambia mimi nakupenda kutoka moyoni. Sasa yule mwanamke akasema unaipenda kweli? Eh. Nyie wanaume waongo, mimi kama katika wanaume wote mimi sio muongo. Akasema sawa, basi kama unanipenda basi tabidi tufahamiane vizuri. Basi tukazidi kuwasiliana, kuwasiliana, kuwasiliana. Hapo hapo tena nikamwambia Doli basi njoo nyumbani. Ilikuwa siku ya Jumamosi, nakumbuka dadangu alikuwa anatoa mahali. Kutoa mahali tukasaidizana, akasaidiana na mafia zake pale kazi nini. Baada ya shughuli ilivyoisha nikatambulisha, nikamwambia mama, ameona mko wako. Mama akamuelewa, akasema wewe mko wako. Basi sawa. Akamuuliza mko unaitwa nani? Akasema na mimi naitwa Doli. Je, unampenda kijana wangu kweli? Akasema kweli nampenda kijana wangu. Una malengo naye? Na mama basi akaniuliza mimi, kweli mwanangu una malengo naye mwanamke? Akasema kweli mama, mimi na malengo naye, nataka nimuoe. Na kweli yule demu nilikuwa na malengo naye makubwa sana. Sasa alipomaliza hapa tukatoka zani, tukatoka na nje ya nyumbani.
Hebu tumia lugha mzuri, demu anamaanisha nini? Yaani sema labda mwanamke au labda ya tuseme mwanamke.
Mwanamke. Mwanamke huyo Doli tukatoka mazingira ya nyumbani, tukaenda sehemu husika, nyumba za wageni. Sema kweli ya Mungu, tulipofika pale, sema kweli nilistuka sana. Sema kweli nikaona kama vile tumbo lilivyokuwa, tumbo kama kubwa kubwa kidogo. Katika kufanya naye mapenzi, yule demu akasema mimi sina mimba. Lakini nilistuka sana, nilikuwa katika moyo wangu nasema huyo demu kweli atakuwa na mimba. Sasa mimi ananificha. Ikaendelea basi asubuhi tukaamka pale nyumba za wageni, kutembea njiani, tukaenda nyumbani, kutembea nyumbani, tukaenda nyumbani. Basi bi mkubwa nikamwambia mama, mkwe wako huyu hapa nimemleta. Mama akasema basi kwa vile mkwe wako umemleta, anakaa hapa, anakaa au anaondoka? Mimi nikamwambia sijajua mwenyewe, nikamuuliza unakaa unaondoka? Yeye akasema mimi naondoka. Basi mama akamwambia, akamwambia basi kama kweli umekuwa na mama zangu wakubwa, tukakaa naye kikao sana, akamwambia kwa hiyo kama unaenda umempenda, hata baba mkubwa nimpigia simu kwa kweli, nikamwambia nimempata chombo. Baba mkubwa alifurahi sana kwenye simu, akacheka sana, akasema kweli mwanangu umepata chombo, dadako atoa mahali na wewe kweli unasikia mtunze, basi fanya mpango uende ukajulikane kule kwao. Basi mimi nikasema basi baba mkubwa usijali, nikamwambia baba mkubwa usijali, mimi nitaenda kujulikana kwao. Akasema usicheleweshe ili utoe mahali ili huyu mke wako mweke ndani. Basi mimi nikasema sawa baba mkubwa. Nikamuuliza Doli, je, ndugu zako wanakaa wapi? Akasema mama mimi nakaa Morogoro. Hapa una ndugu? Akasema mimi hapa na bibi tu. Nikamwambia basi sasa bibi naweza kumuona. Sasa yule demu akasema hamna jinsi, utamuona tu bibi yangu.
Basi mimi sikuchukua maanani kivile, kwa vile mtu unampenda, mapenzi basi ya moto moto. Unajua tena ukiwa katika mapenzi moto moto afu nasahau tena kumuuliza. Unaona? Basi ikaendelea, baada ya wiki moja akanipigia simu. Bwana akili mbili, bwana mimi na mimba yako kwa wiki moja. Mimba? Basi mimi nilifurahi sana, nikasema nataka niwe na mtoto, nikafurahi sana. Hata mama yangu nikamwambia, mama, bwana mkwe wako ana mimba. Basi mama akasema kama ana mimba basi jambo njema. Basi mpige simu basi aje ili aje kukaa. Nikamwambia basi sawa Doli njoo mama anakuita ili tuje kupanga maisha. Sasa mimi sikupanga, lakini nakaa nyumbani, lakini mama alikubaliana kutokana na nilivyomwambia habari njema yule mwanamke ana mimba. Mama alifurahi sana, akasema bwana nimepata mjukuu. Basi yule mwanamke akakaa siku ya kwanza, pili, siku ya Jumatano akaja. Kuja akalala, asubuhi akaondoka. Nikamuuliza, nikamwambia Doli vipi?
Siku ile anakuja mama yako na huyo Doli na wewe mwenyewe pia na familia pia hapo nyumbani, mliongea kitu gani? Mlipanga kitu gani? Walimuuliza kitu gani kuhusiana na hiyo mimba mpaka akakubali kulala siku hiyo?
Akamuuliza mama kwanza, akamuuliza hiyo mimba na hakika ya mwanangu? Doli akasema na hakika ya mwanao. Maana huyu ndo nimelala naye. Mama akamwambia kweli kama uhakika unao basi sawa. Akamuuliza maswali. Je, wewe una ndugu hapa? Doli akasema mimi naishi na bibi lakini mama yangu yupo Morogoro. Basi Doli akanipa namba mama yake, kwa mama yake tunawasiliana naye, tunaongea naye kuhusu mwanae, anaendeleaje, anaendelea vizuri. Basi tukaendelea kuishi hivyo hivyo, tukaendelea kuishi pamoja na Doli kama jana, lakini kwa kama mke na mume. Basi Jumatano vulala, kesho asubuhi akaondoka. Nikamwambia mbona unaondoka mapema? Kipindi hiko mama kaenda kazini. Akatumia message akasema bwana mimi na maongezi makubwa na huyo mke wako. Basi mimi nikamwambia basi mama sawa. Basi Doli akasema mimi naondoka. Nikamwambia basi unaondoka wakati mama anasema amezungumza na wewe. Akasema mimi kakangu ni mwanajeshi katoka Lugalo. Kakangu ni mkali karudi. Mimi nikamwambia mama nikasema kaka yako. Kwanza nikaguna nikasema basi sawa nenda. Lini utakuja rasmi? Akasema mimi rasmi mimi nitakuja. Lakini usijali. Basi ikaendelea kwa anaishi kwao, tunasema kwenye simu, kwenye simu, kwenye simu, na kuwa namtumia nauli kweli, nauli kwa mtumia 5,000 anakuja. Unaona? Kwa namtumia shilingi 5,000 anakuja. Sasa siku alivyokuja akaja Alhamisi. Alhamisi kama wiki moja aliondoka Jumatano wiki inayokuja. Alivyokuja tu akalala, akakaa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili akaondoka. Nikamwambia mbona unaishi sana kuondoka? Akasema mimi naishi na kangu pamoja na dadangu. Mimi nikamwambia basi sawa, basi mimi nataka nione ndugu zako. Sema
Lakini mwanzo aliwaambia kwamba anaishi na bibi, lakini sasa hivi anakuambia anaishi na kaka na
mwanzo ananiambia anaishi na bibi, lakini sasa hivi akaniambia eti anaishi na dadake na kakake, ambaye kakake ni mwanajeshi. Sasa mimi nilishangaa sana moyoni, nikajiuliza sana moyoni, huyu mwanamke mbona mimi ananidanganya wakati tupo katika mahusiano? Basi mimi sikutaka kumuuliza sana, kumtafute sana, kumuuliza. Nikamwambia basi sawa. Basi Jumapili alivyoondoka, ilikopo mwaka mpya nakaribia. Siku mwaka mpya nakaribia, nikampigia simu, nakumbuka saa 3 ya usiku, nikampigia, nikamwambia Doli, ikifika saa 6 nitakujulia hali yako. Sasa akasema mimi usione kimya, simu imezima, nipo kwenye mziki.
kesha mwaka mpya.
Mkesha mwaka mpya. Basi nilipompigia, nikafika saa 6 nikampigia simu, kweli simu haipatikani. Nikajiuliza simu haipatikani, akasema kweli anaenda kwenye mziki. Sasa mimi nikaendelea hivyo hivyo, sikujua kitu gani kinachoendelea ndani yake. Basi yule mwanamke, basi yule Doli, kumbe Doli alienda Arusha bila mimi kujua. Mimi kuja kupata taarifa alivyokuwa Doli sasa akaja rasmi sana kuishi nyumbani. Amekaa kama wiki moja. Hakuwa anatumia simu yangu mimi ili kutumia message mwenzangu.
Huko Arusha alikaa muda gani?
Huko Arusha alikaa kama nahisi wiki moja. Hakuwa anatumia simu yangu mimi kumtumia mwenzangu.
Umeona? Ipo kwa shangazi yangu. Amegusa mimi kuwa shangazi yake. Umeona? Sasa akiongea naye kwenye simu labda nje, anatoka naye nje, anasema mimi kwa shangazi usimpigie simu. Sasa mimi nikajiuliza sana, nikasema kwa mimi shangazi yake? Kwa sababu gani usimwambie mtu ukweli? Basi kuna siku wakopa anahusiana naye, sasa namba akamwambia asipige katika simu yangu mimi. Mimi nikasema mimi sikunauli kwanza, nikasikiliza lakini sikumuuliza. Akaniambia sawa, akamwambia sawa. Basi alivyomwambia sawa, siku ambayo nimekuta miss call kwenye simu yangu nikamwambia nipige namba. Akaniuliza Doli yuko wapi? Nikamwambia Doli yupo nyumbani. Anafanya nini? Nikamwambia amekaa, nataka nimtumie hela. Mimi nikamwambia wewe kama nani wako? Yule jamaa akajibu akasema mimi kama mpenzi wake sio chedemu, mimi ana mimba yangu. Hadi tarehe mimi naijua, tumeenda hospitali siku tarehe ya kuingia hiyo mimba. Jamaa akaniambia anaijua. Sema kweli kama nimemwagia barafu, nilisimama barabarani kiasi kwamba hata mtu akiniongelesha siwezi nikamuelewa, nilipagawa sema kweli. Niamini mapenzi kweli yanauma. Nikatoka basi hapa nikaenda nyumbani, alikuwa sebuleni na marafiki zake wanaangalia movie. Nikamuita Doli, njoo basi, njoo tuongee. Nikamuuliza Doli, hiyo mimba nieleze kweli ya nani? Akasema mimba ya kwako. Ya kwangu. Nikapiga ile namba. Sema kweli nilishika na jazba hasira. Nikamwambia basi ongea naye huyo mwanamke. Sema kweli alikataa kuongea naye, akasema tutajuana wenyewe. Basi mimi nikasema tutajuana wenyewe. Basi mimi nilishika sana na hasira, sikumpiga sema kweli, lakini nilitoka nje nikulia. Sasa blaza alivyokuja akakuta mimi nalia, akasema mdogo wangu nalia nini? Mimi nikamwambia
Kaka yako akakukuta unalia.
nikamwambia mdogo wangu nalia nini? Nikamwambia blaza, huyu mwanamke ananiambia mimba ya kwangu. Mimi 1 2 3 nimepokea mimba sio kwangu. Namba na nimeongea na jamaa. Basi blaza akasema lete hiyo namba. Basi akachukua namba akapiga. Kupiga akamueleza ukweli. Mpaka siku tunataka tukutane na jamaa kimya kimya. Mpaka jamaa akasema huyu mwanamke sio mwanamke. Huyu mwanamke anapiganisha magari mawili kwa wakati mmoja. Unaona? Huyo sio mwanamke. Mimi nikadanganya yupo katika shangazi yake. Ambao mimi nikamwambia sio shangazi yake. Baadhi akamwambia huyu alikuja mwanamke, alikuja nyumbani, huyo ndo anaishi naye. Basi huyo jamaa akasema basi ukipata muda utakuja. Jamaa akasema basi sawa, tufanye kimya kimya ili mwanamke bila kujua. Alafu tushakutana, tushakaa sawa, tunamuita mwanamke mbele yetu. Umeona? Kati ya mimi na yule nani mwenye mimba yake. Umeona? Sema kweli nilisikitika sana, niliumia sana moyoni, nikawa na huzuni sana moyoni. Baada ya siku basi brother akaanzisha kikao pa nyumbani na kumuuliza. Akaanza kumuuliza hiyo mimba ya nani? Basi Doli akasema hii mimba ya mwanenu. Brother akamuuliza mara pili, hiyo mimba ya nani? Ya mwanenu. Brother kwenye simu kwa vile ina rekodi akasikiliza sauti hii, unamjua Doli? Basi akasikia sauti akasema namjua. Nani wako? Akasema huyu na huyu, akutaja sema kweli. Basi mama naye akapiga simu kwa mama yake, mama yake Doli, mwanamke yule, akapiga simu akamwambia, bwana, umetokea tatizo hili na hili, mwanao bwana kumbe ana wanaume wengine. Ukiona mwanao mtoto wako hapa hayupo nyumbani kwangu, basi yupo katika mwanamume mwingine. Basi Doli sema kweli yeye mwenyewe aliona aibu. Aliona aibu, ilikuwa tumeweka kama akiba 20,000 ili tusaidie katika mahitaji yetu sisi wenyewe binafsi. Basi Doli tukaenda ndani, nikamwambia Doli, huyu mtoto ni wa nani? Akasema wewe unakataa mimba wakati mtoto wa kwako. Mimi nikamwambia sio mtoto sawa, lakini mtoto akijulikana akizaliwa atajulikana hapo hapo. Basi Doli alikasirika mwendani kuninunia. Asubuhi kufukucha kweli alitandika kitanda, akaweka mazingira safi, akafagia. Sasa hapo kama mazingira safi, akampigia bwana wake simu. Bwana mimi na huku naondoka. Akanambia mimi chukua 50 zake na mimi 50 zangu. Basi mimi nikasema sawa. Alivyokuwa baada ya wiki, mwanamke yule Doli akanitumia message. Akasema nipigie, nikampigia. Akamwambia sikiza, nikwambia, ananiambia wewe hiyo mimba sio kwako, Wale mimba sio wa jamaa, ndio mimba ya daktari anaitwa Moses. Mimi nikajiuliza, kwa hiyo mimi nimekuja kama kwako kujiegesha, mwanamke ananiambia mimi kama kwako kujiegesha. Sema kweli niliumia sana moyoni. Nilitaka nimwambie mama lakini nikavumilia kama mtu wa kiume, nikasema hili itakuwa jambo lingine. Lakini kwa siku mama akanikuta na mawazo sana kazini. Alikuta na mawazo, maana mama tunafanya naye kazini bandarini, tunafanya naye kazi lakini kidogo kidogo kingine. Sasa mimi wakati sehemu anafanya kazi mama anapajua, akaniuliza, mwanangu mbona
Yaani wewe unafanya kazi bandarini?
mama akaniuliza, mbona mwanangu umekaa una mawazo au una mwenzio mwanamke? Mama achoniambia kitu kimoja, akaniita ofisini kwake. Akaniambia mwanangu kaa, nikakaa. Akaniambia mwanangu, wewe muombe Mungu akupatie mke mwema. Yule mwanamke sio chaguo lako. Kama mtoto wa kwetu basi atakuja, kama sio mtoto wa kwetu basi atabaki naye mwenyewe. Mimi ikopo kama roho huruma ilikopo imejia, nikamwambia mama basi mrudishe basi Doli. Mama akasema mtoto huyo kashakwambia mimba sawa kwako mwanangu, unamng'ang'ania mwanamke ya nini? Mama mpaka sija akasemaje, mwambie shangazi yako akutafutie mke. Nikasema mama, sema kweli mimi sitaki nitafutie mke. Mimi bora mke nijitafute mwenyewe, mke nitafute mwenyewe ili mimi nimuoe. Mama akasema una shangazi yako, maana sisi kwetu Chalinze baba alivyozaliwa. Basi mama akanipa moyo, kwa kunipa moyo akaniambia mwanangu usijali, yote Mungu, yote kwa Mungu yapo, omba tu kwa Mungu. Basi kuna mdada mmoja kazini tunafanya kazi, basi ni siku nilikuwa machozi tu yatiririka, akasema unalia nini?
Ngoja kwanza tutakuja hapo kwa huyo dada huyo ambaye machozi anakuona anatiririka. Tunataka tujue Doli baada ya pale kukwambia hii mimba ni ya dokta fulani, aliondoka kwako au aliendelea kukaa hapo kujiegesha kama alivyokuambia?
Aliondoka nyumbani kabisa, tukaachana. Kipindi kwa ananiambia Doli, Doli alivyoniambia kila mtu achukue 50 zake, basi mimi nikaachana naye, aliondoka nyumbani. Basi kuondoka nyumbani mpaka namba yake nikaifuta. Sasa
Kipindi anajiegesha hapo kwako mlikuwa mnashiriki tendo la ndoa
tunashiriki vizuri tendo la ndoa tu na mimba yake wanashiriki vizuri.
na mimba yake.
Sasa baada hapo sasa alivyoniambia mimba sawa kwangu, basi akaondoka. Mimi kwa yani nyumbani kwa yupo kabisa. Basi baada hapo kuna rafiki yangu anaitwa Abduli. Alichukua simu namba Doli, alichukuaje namba, akamtumia message akamwambia rafiki yako anakataa hii mimba, anamlalamikia rafiki yangu anakataa mimba wakati mimba kwake. Poa, wewe mwanamke analalamika, Mungu atanilipia tu, mimi nitalea hii mimba. Sasa bi Abduli mimi alinitumia message aniforwardie. Mimi nikamwambia mwanamke anakudanganya, mimi sikukataa mimba. Nikamwambia nenda kajifungue. Endapo kwa mtoto wangu basi utamleta, kama sio mtoto wangu basi sita au utamleta. Basi alikopo wale mwanamke kama yule tegemezi yake rafiki yangu mimi, ili kumtumia message ili yani kama mimi kunichafua. Basi mimi nikamwambia yule kutumia message usimjibu chochote. Nikamwambia Abduli usimjibu chochote. Basi Abduli akasema basi sawa. Abduli kipindi na yeye anaishi na mwanamke. Mpaka mke wake akaniuliza, shemeji, wewe kweli hamtaki Doli? Nikamwambia Doli, mimi kitendo unyama umefanyia mimi sema kweli roho yangu imefunga, hata kumpenda yani simpendi tena. Sema kweli wa Mungu, moyoni nikasema sitapenda tena. Nikasema mwanamke amefanya hivi sitapenda tena. Basi baada hivyo mwanamke basi huyo Doli akaondoka nyumbani kabisa, sijawa naye. Basi mimi nikaendelea na shughuli zangu, sasa nilikuwa na mawazo. Sema kweli hapa nimenenepa, lakini nilikonda, sema kweli nilikonda.
Tuanzie pale baada uko kazini ukawa unalia, kuna mwanamke akawa anakuona unavyolia.
Mwanamke yule mdada alikuwa anaona analia, akamwambia mdogo wangu unalia nini? Nikamwambia dadake mapenzi yanauma. Mapenzi yanauma kivipi? Akamwambia mimi nilikuwa na mwanamke naishi naye, lakini ananiambia mimi ana mimba yangu. Nikamwambia basi njoo tuishi wote. Yule mwanamke kumbe ana mwanamume mwingine. Yule dada akasema pole mdogo wangu, lakini haya yote ni maisha mdogo wangu. Wewe piga kazi, jali na maisha yako na familia yako. Habari za huyu mwanamke sio chaguo lako. Hauwezi jua Mungu kwa kuepisha nini. Basi mimi nikamsikiza, nikamwambia dada, asante, nashukuru kwa msaada wako, kwa ushauri wako.
Basi nilivyo nalio basi hapo nilivyotoka hapa nikaenda mara kidogo bosi akaona naye kwa akaniita kwa akaniona. Bosi kwa naye avuniona sasa bosi mimi sikumwambia, nikamficha. Lakini kikaa peke yangu nilikuwa nalia sana na mawazo sana mpaka muda mwingine mpaka kichwa kinauma. Basi demu kumbe kwa sijajua, kumbe demu alikopo yule doli kumbe alikuwa anaenda kwa mganga kienyeji. Kwa mganga kienyeji bila mimi kujijua. Sasa mimi siku nimekaa bana ninaota bana nalala na mtoto. Nikistuka mtoto simuoni kitandani. Simuoni. Mara nikilala naota nalala na yeye. Nikistuka simuoni. Basi siku akanipigia message akaniambia katika mwili wako wewe unaumwa. Nikamwambia mimi mwili wangu unaumwa, haupo sawa. Haupo sawa kivipi? Nikamuuliza haupo sawa kivipi? Akaambia wewe katika kinawili cha uzazi wako haupo sawa.
Kizazi chako.
Katika mbegu yangu haupo sawa. Mimi nikamwambia katika kiume yangu haupo sawa. Nikamwambia mimi nikamwambiaje? Nikamwambia ningekuwa sipo sawa ningekuwa na mtoto ningamtania. Akasema mtoto, wewe mtoto kwa upate wapi? Akawa ananiambia. Akamwambia niambie ukweli nikusaidie. Huyo mwanamke doli, niambie kweli nikusaidie. Sasa nikafikiria, nikamwambia huyu kaniroga au kanifanya nini? Mbona simuelewi? Mimi nikajiuliza sana maswali sana nikamuuliza.
Yaani alikuwa anamaanisha kwamba wewe hauna nguvu za kiume.
Akawa anamaanisha mimi sina nguvu za kiume. Sasa mimi nikamtumia message nikamwambia mbona mimi hapa nipo mzima? Akasema niambie ukweli nitakusaidia. Basi mimi basi nikajiuliza sana mpaka nikamuuliza rafiki yangu. Hivi mwanamke mpaka anakuambia unalala naye, anakuambia na mimba yangu. Umeona? Mpaka unalala naye anakuambia hauna nguvu za kiume, inakuwaje? Rafiki yangu sasa alicheka akasema hivi, nenda kwa daktari ndo anajua tatizo. Kama kuna nguvu za kishirikina basi hiyo tatizo hautaliona hata uende wapi. Labda uende kwa mganga kienyeji. Basi mimi nikasema mganga kienyeji? Akasema huyo mwanamke kivota atakuwa amekoroga tu. Maana mimi mwenyewe nilikuwa na masaibu kama haya. Kama haya masaibu yako yanafanana kama ya kwangu mimi. Mwanamke mwenyewe alichukua mbegu, ananiambia mwanamke mwenyewe alichukua ile nauliu, sitahitaji hadharani, lakini mbegu, alichukua mbegu kile kumpeleka kwa mganga rafiki yangu.
Mbegu.
Rafiki yangu akakata ilikuwa kitu hakifanyi kazi. Sasa rafiki yangu nilipomuuliza hivyo akasema mimi naenda kwa mganga, nani nikupeleke? Mimi nikamwambia hapana. Mimi kwa mganga mimi siamini, mimi namwamini Mungu. Kwa kweli mimi kwa mganga hata siku moja siwezi kaenda. Rafiki yangu akasema utakaa na tatizo lako hilo hilo. Nikamwambia basi sawa, niache nikae na tatizo langu. Mpaka sasa hivi mama sikumwambia wala sikumwambia mtu yoyote. Najiuliza mimi mwenyewe. Basi nikasaliana naye, hata nilimpigia simu usiku kuamkia jana, nilimpigia simu nikamwambia vipi?
Ambayo yani leo jana yake ambayo sasa hivi tunaongea jana hii.
Jana akamwambia kwanza nikamuuliza umekula? Akajibu nyodo. Wewe umekula umenipa wewe hela? Sasa mimi nikajiuliza, mimi simekuuliza. Oh, mimi kwambia nitumie hela kliniki hautaki. Hela kliniki. Mimi nikamwambia hela kliniki kipindi nakwambiaje basi njoo tuanze kliniki huko, mbona mko nakataa? Iweje mimi nikutumie shilingi 15,000 uanze kliniki? Mwalimu nikasema, huyu anasema mimi basi wa kwangu. Sasa nikitoa hela si kazi bure. Basi huyo mwanamke akajibu mbovu. Akaniambia basi kila mmoja afanye yake. Basi nikasema poa. Kila mmoja afanye yake, sikumpigia. Yeye ndo alikuwa ananitumia message, ananitumia tu message, mara sijui nipo hospitali nimelazwa, mara nimedondoka, mara nimeumwa si ugonjwa gani, nitumie shilingi 5,000. Akanitumia message mpaka siku nikifa, je, utajua kama mimi kweli kwa namwa kweli? Sema kweli sijachukua maanani message, nikasema pote la pote, huyu mwanamke ni shetani. Mwanamke akanifanyia tena unyama mwingi. Basi mimi nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu kanipa nguvu. Mpaka mtangazaji mpaka nafika hapa, Mungu nashukuru kwa kunipa nguvu. Basi nimepitia, yani nimepitia sana. Kabla
Sasa baada ya kukuambia kwamba tunataka tujue, baada ya kukuambia huna nguvu za kiume, umechukua jukumu gani? Hilo ndio tunataka tufahamu mpaka sasa hivi. Umefanya solution gani?
mimi nilitaka niende kwanza na hospitali akanipime. Kama ikishindikana Basi nitaenda kwenye maombi kanisani, nitaenda kwenye maombi, nitaenda hata kwa Mamposa, hata kwa Kone Musa, imradi tu anifanye maombi kama kweli wamefanyia hivyo. Ili na mimi nizidi kupata mtoto. Nitaenda wale kwenye maombi, nitafanya juu chini. Nitaenda kwenye maombi. Yaani ikiwa nimeshindikana sana, basi mama, hata mama nitamhusisha, nitamwambia. Nitamwambia mama bwana kuna moja kuna mbili, lakini nitamficha ficha. Lakini nitaenda kwenye maombi. Na unajua kwenye hakuna kitu kwa Mungu nashindikana. Hakuna jambo lolote Mungu anaweza kulishindwa, hapana. Lakini nitaenda kwenye maombi na hakika kwenye maombi nitafanikiwa.
Haya, akili mbili. Sasa baada ya Doli kuondoka na bado anaendelea kukutafuta na anakuambia umtumie hela ya kliniki, aende hospitali na mimba wakati ameshakwambia sio ya kwako. Na mpaka sasa hivi ina maana hauko kwenye mahusiano, hauna mwanamke mwingine tena ambaye labda umeamua labda kwa sababu mama alikwambia utafute mwanamke au akutafutie mwanamke muoe.
Kwa sasa hivi kwanza nimeamua kukaa kwanza kimya. Umeona? Kwa sasa hivi kabla Doli alivyoondoka, basi kuna mwanamke alikuwa anaitwa Dalia. Huyo Dalia alikuwa anasumbuliana na mapepo. Mimi kwa sio mtu wa kukaa nyumbani. Yule demu nimsaidia sana kanisani. Maana nampeleka kanisa Victoria hapa anaombewa. Yule demu nimemsaidia Mbagala. Mpaka mamake mimi alikuwa ananifahamu, dada zake alikuwa ananifahamu. Mimi usiku kucha nilikuwa demu na mama mwanamke namhangaikia. Namhangaikia huku na huku, dada mamake akae hapa anakaa Mbezi, lakini dadake anakaa chumba kimoja lakini na mdogo wake, lakini hao wamelala tu. Masaa mdogo wake hawajui. Dadake ni mtu wa ushirikina nani, sio mganga wala sio mchawi. Haya mambo kwenda kwa waganga. Basi mwanamke nilivyoenda naye nakumbuka nilivyoenda naye Mbagala. Mbagala kumsaidia yule mwanamke, mchungaji akasema huyu kabla wa kumleta hapa, kabla yani kama ukichelewa kidogo huyu mwanamke angekuwa kichaa. Akaniambia mimi huyu mwanamke angekuwa kichaa. Mimi nikasema angekuwa kichaa eh. Akasema tabidi tumfanyie maombi, na kweli kumsaidia maombi. Kipindi hiko tunafanyia maombi, tunakaa kwa mama mkubwa. Mama mkubwa wangu sema kweli alimjua kama mko wake, alimtambulisha. Alikuwa anapika pale, anamfulia mama mkubwa. Mimi nilikuwa natoka pale pale wa mkubwa naenda kazini narudi. Umeona? Sasa alikuwa nimemsaidia sana, sema kweli yule binti mwanamke nimemsaidia sana, alikuwa na mapepo, akamtembea makanisa mbalimbali. Lakini alikuwa hana shukrani kwangu mimi. Sasa akijisikia, kuna siku akijisikia ananitukana matusi ya matusi kabisa, ananitukana mama yangu. Mara akijisikia kabisa ananipigia simu, ananiambia twende guest. Nikimwambia bwana mimi wewe tushaachana, yeye mwenyewe akaniambia tuachane, so mimi yeye mwenyewe akasema tuachane. Basi mimi nikamwambia tumesema tuachana. Mara kidogo huyo mwanamke kuniambia hivyo, ananitumia vizuri twende guest, lakini baadaye nimemwambia guest mimi siendi. Basi mwanamke ananitukana matusi. Anatukana. Sasa kwa usiku dada tumekaa naye jirani nje. Akasema lete simu. Jirani nikampa simu. Nilipompa simu akamuuliza. Akamwambia hivyo wewe, hivyo mwanamke, hivyo wewe kwani umefundwa? Akapomosha matusi tena. Umefundwa? Sijaona bwana umefundwa wewe, mimi sijafundwa. Matusi ya nguoni. Yaani afuata kuelezea nimetokana sana wakati tumeachana. Hata mimi namba yake sina, lakini ananipigia simu na kunitukana na kutumia meseji za ajabu, lakini akumbuke wangu mimi nilomfanyia paka alikopo kanisani ana mapepo. Hata ndugu yake hata mmoja hajatokea, hata ndugu yake hata mmoja kumsaidia huyo mwanamke.
Kinachokusumbua kinaonekana ni kwamba ni moyo wako wa huruma, na mwanamke wote tu akija kwamba akijieleza hivi na hivi, basi unamhurumia na unampeleka nyumbani kumtambulisha.
Roho yangu ya huruma. Mwanamke akija akiniambia bwana mimi 1 2 3, nakuwa kama roho ya huruma na kwenda kumtambulisha nyumbani, kumwambia mama huyo mke wako, lakini sijajua huko mbeleni kitatokea nini. Laiti nikijua mbeleni kitatokea nini, nisingewatambulisha wanawake. Mtangazaji, huyo mwanamke basi alizidi sana kunitukana, sina masuala naye, lakini hata juzi alinitumia message Na kunitukana. Kanitukana sana mambo ya mama, kanitukana sana yani familia yangu.
Hapo hivi ngoja nikuulize, kuna ujumbe wote wa Doli hapa ambao unao?
Simu sema imezima. Lakini aliniambia mjumbe wa Jole ujumbe aliniambia, nilikuwa nilivyoniambia bwana, nipo hospitali nimelazwa. Nipo hospitali nimelazwa, naomba shilingi 5,000. Nikapima sio ugonjwa gani, sio KK3, sio CK. Sasa akaniambia mimi nikawa niona kama utaninyima kwa nimekufa. Unaona nimekufa, basi wewe utajiuliza mimi nimekufa na ugonjwa kweli.
Haya, nadhani tumemsikiliza kijana mwenzetu hapa au kaka yetu hapa mbele. Vitu ambavyo ameamua kufunguka, kwa sababu unaweza kuona ni kitu simple na kitu cha kawaida, lakini ni vitu ambavyo vinamuumiza. Unaenda, yani ni vitu ambavyo vinamuumiza pia sana sana sana. Unajua kwenye mahusiano watu wengi anawafanya mpaka muda mwingine wanajiua. Unajua kuna watu wengi sana wanakuwa na stress za mahusiano na sio stress za mambo mengine. Huwezi ukamkuta mtu anajiua au anajinyonga kisa labda amefanya hivi na fanya hivi. Utakuta labda anadaiwa au kwenye mambo ya mapenzi, mahusiano yanawatesa. Lakini mwenzetu pia amepitia katika hicho kitu. Ni kifungo ambacho kimemfunga, lakini ameamua kuwa huru na kuwaeleza ili mambo yakawe sawa. Unajua ukiwa nacho kitu moyoni ndipo kinakuwa kinakupeleka katika sehemu mbaya, yani kinakufikisha katika hatua mbaya. Wewe ambao hujasubscribe, basi subscribe ili upate matukio yote ambayo tunaweka hapa. Kuna matukio mengi sana na ya kweli na ya haki ambayo yanapatikana hapa Foxe TV katika kipindi chetu cha Hard Movement.